Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu watatu kwa tuhuma za kujeruhi na kupora vitu mbalimbali katika maeneo ya daraja la Salenda, eneo la Mikoko. Kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Muliro Jumanne Muliro amesema watuhumiwa wamekamatwa kufuatia ufuatiliaji mkubwa uliokuwa ukiendelea kwa wahalifu hao. Jeshi litajikita kutimiza majukumu yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa misingi ya kisheria, na katika hilo tusilaumiane, hatuwezi kuona watu wema wakijeruhiwa vidole kwenye mikono eti kwa sababu mhalifu anataka, anaamini kwamba simu au kifaa chochote cha kielektroniki anaweza akakichukua na kukimbilia kwenye mikoko kama hii. Na jeshi la polisi hatuwezi tukaacha uhalifu huu na wahalifu wakatamba. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu watatu kwa tuhuma za kujeruhi na kupora vitu mbalimbali katika maeneo ya daraja la Salenda, eneo la Mikoko. Kamanda wa polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amewataka wanaoandaa maandamano nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kabla ya mwaka 2025 wakome na wasitishe uchochezi huo na kusisitiza kuwa huo ni uhaini na hatua za kisheria zitachukuliwa mapema kabisa dhidi yao. Camillus Wambura ameendelea kusema hayo jijini Dar es Salaam baada ya taarifa hizo zilianza kusambaa siku ya jana katika mitandao ya kijamii zinazohusisha kundi la watu wanaoandaa maandamano kuiangusha serikali ya awamu ya sita. Camillus Wambura amesema huu ni uhaini. Jambo la kwanza ni kuwahakikishia kwamba wakome kabisa na wasitishe matamshi yao ya kichochezi, lakini jambo la pili ni wape taarifa tu kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria kwa uchochezi wanaotaka ya kufanya. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamanda wa polisi jijini Dar es Salaam IGP Camillus Wambura amewataka wanaoandaa maandamano nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita na chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kabla ya mwaka 2025 wakome na wasitishe uchochezi huo na kusisitiza kuwa huo ni uhaini na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Daktari Angeline Mabula amewataka wamiliki wa ardhi nchini kuhakikisha wanamilikishwa maeneo yao kwa kupatiwa hati miliki za ardhi ili kuepusha migogoro, kujihakikishia usalama wao wa umiliki wa ardhi pamoja na kuzitumia kujipatia mikopo kwa maendeleo yao. Daktari Angeline Mabula ameyasema hayo akiwa kwenye ziara siku tatu wilayani Makete mkoani Njombe, ambako pia amekabidhi hati miliki za ardhi kwa wananchi akiwa katika ziara yake ya siku tatu huko Njombe. Waziri Angeline Mabula amesema wananchi wa Makete waliojitokeza kuchukua hati mara baada ya kukamilisha taratibu za umilikishwaji wamechukua uamuzi sahihi unaenda kuhakikishia usalama wao, umiliki wa maeneo yao na kupata fursa nyingi ikiwemo kuchukua mikopo benki pamoja na kutumia kama dhamana. Hata hivyo, Daktari Angeline Mabula ameshangazwa na idadi ndogo ya wananchi waliojitokeza kuchukua hati, kwani kati ya wamiliki 88 wa Makete waliothibitika kwenda kuchukua hati katika tukio hilo ni 25 tu ndio waliojitokeza kwenda kukabidhiwa hati. Hii mara nyingi hutokea wanaothibitisha kwenda kuchukua hati ni wengi, lakini wanaokwenda kuchukua ni wachache. Sasa naomba nyinyi mkae mabalozi, pengine wasiokuja wameona, wamezoea kudanganywa, lakini leo waziri niliyokuwepo hapa hamna mtu atakayedanganywa. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Daktari Angeline Mabula amewataka wamiliki wa ardhi nchini kuhakikisha wanamilikishwa maeneo yao na kupatiwa hati miliki za ardhi ili kuepusha migogoro, kujihakikishia usalama wa umiliki wa ardhi zao pamoja na kuzitumia kujipatia mikopo kwa maendeleo ya kwao. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imetoa onyo la tahadhari kwa kampuni ya New Force kutokana na matukio mengi ya ajali, ambapo imesema hali ya kuendelea kuwepo na matukio ya ajali kutokana na uzembe wa madereva wa New Force haitakubalika. LATRA imeitaka kampuni hiyo kutafuta suluhisho la kwa sababu ya ajali hizo haraka, na mamlaka itaendelea kuifuatilia kampuni hiyo kwa ukaribu zaidi. Vinginevyo mamlaka haitasita kuchukua hatua zingine za kisheria ikiwa pamoja na kufuta leseni ya usafirishaji za kampuni ya New Force. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 3 Julai mwaka 2023 mamlaka ilisitisha ratiba za mabasi 38 ya kampuni hiyo kuanza safari zake saa 9 alfajiri na saa 11 alfajiri, ikiwa ni sehemu ya hatua ya kupunguza ajali za barabarani katika kampuni hiyo. Adhabu hiyo ilitokana na kuwepo na mfululizo wa ajali katika kipindi cha wiki 4 tu mfululizo. Hata hivyo, kampuni hiyo inaendelea na kuwa na matukio ya ajali. Tarehe 7 Agosti mwaka 2023 basi lenye namba za usajili T618 DMG lilipata ajali kati ya maeneo ya Ruangambui na Mikumi Na kama ilivyokuwa kwenye ajali nyingine, sababu ya ajali hii ilikuwa ni uzembe wa dereva kutaka kupita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imetoa onyo la tahadhari kwa kampuni ya New Force kutokana na kuwa na matukio mengi ya ajali, ambapo imesema hali ya kuendelea kuwepo na matukio ya ajali kutokana na uzembe wa madereva wa New Force haitakubalika.